Wingu lako limeshatanda langoni mwae, ninachosu wewe uonge fereni nasuvakata, wingu lako limeshatanda langoni mwa aya ya revalataba ninachosu the mic wewe u. Ninajua kuna watu wa MUNGU amewekea mzigo wa ajabu moyoni mwako na umekuwa ukishindwa kuprint. Nimekwambia hii picha unayoiona MUNGU alinipa miaka 5 iliyopita. Haijalishi, anasema akiona ahadi ya kutosita moyoni mwake, lakini alimtukuza MUNGU. Wengine Bwana amekuonyesha biashara kubwa, wengine Bwana amekuonyesha ndoa, mwingine Bwana amekuonyesha, wengine MUNGU amewambia ndoa kwako ni utumishi, na shetani anapiga usiingie kwenye ndoa maana ni utumishi.
Wingu lako limeshatanda langoni pa yetu, nachosubiri
Haya kapata sekete. Woke pabakata sipete. Jevileri nanu savakata. Yerahanto varape. Yemani. Mande nosivekete. Radeko veli edozeve. Huyo nyoka aliyewekwa kwenye hilo tumbo la uzazi, ratapakatofeleketuzevikata yeketovarana maantabakoria. We cast that spirit in the mighty name of Jesus. Ninaona kuna binti mmoja nyoka amejiviriga kwenye tumbo lake, rapiloko fereketa lekasu veketa. I cast that spirit out, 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 out in the name of Jesus. Out. Karadabasove. Saidia huyo binti aje hapa. Katiparuferina nusavaka mentosaviketa. Usikae kienyeji. Tafute Mungu wako. Kila mtu anachukua chaneli yako. Prophesy, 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 prophesy. Prophesy, prophesy. Farata pakata. Kwa jina la Yesu. Roho chafu. Roho chafu uliyejiviriga kwenye hilo tumbo. Wachie kwa jina la Yesu. Wachie kwa jina la Yesu. Wachie kwa jina la Yesu. Mpaka kule nyuma. Ninaona mwingine, Roho Mtakatifu ananiambia ulipaswa kupanda farasi, lakini shetani amekusababisha utembee kwa miguu. Sawa sawa na lile neno la Mhubiri 11:7. Anaona the princess, the prince wanatembea, watumwa wamepanda parino savakataba sevakatope. This is your time. This is your Wahudumu, mwombeni ubinti. Makoripo sevi mesakito peka lekuse vita mahante shetabaka yetepeka lesufaka. Uliokuwa unasubiri wimbo fulani fulani, sio mahali pake. Ukae vizuri. Mwalimu amesema Mungu anatokeaga sehemu ambapo hatuja expect. Man of God once more amesema wakati mwingine Mungu tunakuwa tunamuexpect atatokea hapa, kumbe anatokea hapa. Wakati wa kujiliwa kwako unaweza kuwa ndio huu. Ka se su ke si she le to re pi so. My God, my God, my God, my God, my God. Come on, come on, come on. Yeah, mani wako. Hemani. Shabakatebekete. Leo mimi sitoki mpaka useme. Yerinosufe. Ambao hawajiwezi wasaidieni waje mbele, wasije wakakanyagwa huko. Wingu la Orine no sevuka lesuveketapa. Kila vifungo vinaachia ratupekete pakata. Hatuwezi kuja hemani tukaondoka tulipokuja.
Spread the garden. We are called to spread the garden. Ni mpaka hiyo bustani Bwana aliweka ndani yako ienee. Mpaka hiyo bustani Bwana aliweka ndani yako ienee. Until that garden which God has placed in you, it has to spread. It has to spread to the nations. Wengine Bwana amewapa mataifa na umebwanwa tu kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi kama mtumwa wa Bwana ninakufungulia mataifa kwa jina la Yesu. Hizo visa zifunguke, hizo opportunities za kwenda kusoma zifunguke. Akapetivelet sakapoka verete disivekamane. Yalivoleni entuseviketo arineni sovakatava. Anasema mtu yeyote aliyekanyaga hapa hataondoka kama alivyokuja. Hapana. No, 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 no. That is not our portion. Shakapata. Okatefilekete. Ilano nosiveketa. Mimi sijajua kitu gani kinakusibu. Lakini kama Bwana aishivyo, tuna confidence kusema Mungu wa Grand Ibada aliyetutoa kwenye miaka yote ambayo tumepita, kutusimamisha kwenye neema hii, ranino enano seviketa, akuonekanie huyu Mungu ambaye tunamtumikia, huyu Mungu akina baba zetu, kina Pastor Peter, kina Mwakasege, arinano seveketa, kina Kulola ekando kapataka otekivalakata, kina Idahosa rekito feketaka, kina Bishop Oyedepo rapateketo sheketekepa renamantoko, kina Mungu akina Nathaniel Bassey ramantoko shetekete mentakata etabo. Asiache meza hata moja isipinduliwe, apindue meza, apindue. Saidieni yule binti haraka. Kapalo vele save lekinte palo shenimantoko para yemani yemani wako. Utakuwa ukitoka kushika mic unaingia odini, unabandika mikono wagonjwa wanapata afya. Utakuwa ukitoka kunena kwa lugha yakata, unaingia mtaani, unanunua bidhaa Kariakoo na unazibandika mkono, Na Bwana Mungu wa mbingu na nchi anatembea na wewe kuthibitisha neno lake. Watu wakivaa nguo zako my good God. My good God. My good God. My good God, God. Utakuwa ukikutana na kunegotiate deals. Watakuwa wamekuja na miungu yao. Lakini utakuwa umekuja na Mungu wa miungu, mfalme wa utukufu. Haya kuverina nandaba. Utakuwa umeingia kwenye board meeting, wana discuss cases, lakini ushauri wako utakuwa ndo the topmost. Unasema doctor, unapata walipowaita wachawi na magicians kipindi cha Daniel, Daniel aliishia kuwa 10 times better. Huo upako Bwana anauachilia saa hii. Karinanusevekatapa. Ninaona kuna waimbaji ambao Mungu amewaita kwenye uimbaji heart. Hawana experience unaotaka, lakini wame encounter, wanao encounter, wamemwencounter mfalme wa utukufu. Hatufanyi kwa sababu tuna hela, tunafanya kwa sababu we are just available. Mungu akiwaambia fanyeni hiki, tunasema hiki, tunaweza tu kufanya. Mungu tufanye tu vile ambavyo utakavyo. Kuna mtu anasubiri pesa nyingi ili aanze kufanya hivyo vitu, na Roho Mtakatifu ananiambia sio pesa zinazofanya, ni utayari wako wa kuchukua step ya kwanza.